Wanasimba mmefurahi sana leo, nimeona vibe limekuwa ni kubwa sana. Hongereni sana
Ya, tunashukuru. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila hatua. Tunajua hapo nyuma kuna mambo mengi ambayo yametokea. Lakini sisi kama Simba, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi ukiangalia tangu game zimeanza, Simba amepoteza mechi moja tu. Amedraw moja kwenye ligi.
kwenye ligi.
Yes. Ukiangalia pia international ilifungwa mechi moja tu. Na naamini tarehe 19 Jumanne tunakuja kushangaza ulimwengu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanajua kabisa kwamba Simba anatoka. Lakini nataka nikuhakikishie Jumanne tunafanya kitu ambacho watu hawataamini.
Kipi kimekupa matumaini sana kwenye huu mchezo wa leo mpaka wanasema mkikutana tena na WYDAD basi mnahakikisha mnakwenda kufanya vizuri?
Ukiachana na game hii, Simba hatua hizi ambazo mwaka jana nakumbuka mpaka mechi ya pili tulikuwa tuna pointi hata moja. Manara akatupia kale ka wimbo kale sifuri ni nini. Lakini mechi tatu tu zilituvusha. Na mimi naamini kesho kutwa ukiachana na mechi ya leo, kwa sababu kushinda miao Kagera hawatusumbui. Ni wa kawaida sana. Sawa sawa eh?
Kwa kawaida hamjapata shida kabisa.
Kagera ni wa kawaida. Hatuna shida gani? Sasa shida mtu tumempiga goli tatu, kuna shida hapo? Kwa mimi naomba niwaambie wana Simba wale ambao mpaka sasa hivi wamevunjika moyo, waje uwanjani. Waje waone kesho kutwa.
Sawa, niambie kile ambacho umekishuhudia kilichokufurahisha sana ukiacha hizo tatu.
Cha kwanza unaona sasa hivi timu imegain. Kuna vitu kwa tunakosa. Kipindi cha nyuma timu ilikuwa inashinda, watu walikuwa wanalalamika kwamba pamoja na kwamba tumeshinda watu hawana furaha. Lakini leo unaona timu inacheza, tumekosa goli nyingi. Yaani kama tungesimama kwenye goli zile, inawezekana jamaa angekula saba.
Leo angekula saba.
Kabisa. Tumekosa goli nyingi.
Kwa nini?
Tumekosa goli nyingi. Ambao naamini kila siku tunavyozidi kwenda tunazidi kugain. Ukumbuke tuna kocha namba 3 Afrika, lakini kocha namba 1 kwa vilabu. Kwa sababu namba 3 ameingia kwa sababu makocha mawili wale ni makocha wa timu za taifa huko. Kocha wa klabu ni yeye peke yake. So tunategemea kufanya makubwa, makubwa sana. Na nataka nikuambie utamu wa mbio ni kumalizia.
Niambie. Kwa nini utamwambia ni kumalizia?
Yes, kwenye finishing.
Umeniweka njia panda hapo.
Kuna watu mpaka sasa hivi wanaona kama timu moja inacheza vizuri sana, kuna timu haichezi, lakini nakuhakikishia tunakuja kushangaza mbele hapo.
Sawa, mechi 9 alama 22. Ina maana gani kwenu hii?
Tupo kwenye hatua ya kugombea mpaka sasa hivi mtu tunayemwangalia ametuzidi pointi 2 tu. 2 tu. Yaani mpaka sasa hivi mtu ambaye ametutangulia ametuzidi pointi 2. Kwa hiyo hizi mechi bado sana. Bado sana, hii ndio mechi ya 9. Bado. Kati ya watu ambao wanakwenda kusimama pale juu, naomba nikuhakikishie tarehe ya leo kwenye kumalizia, tukikutana tena hapa utaniambia tukutane Jumanne hapa.
Sawa, wakati huo tukutane Jumanne. Niambie katika yale magoli matatu yaliyofungwa, lipi lilikuwa ni goli bora sana kwako wewe na ni kwa nini?
Goli la kwanza ni goli la penalty. Tunaona Sedo ametafuta. Kwenye magoli haya, goli la Boko, bonge la goli.
Bonge la goli.
Bonge la goli.
Ilikuwaje kwani lile?
Ile jamaa alikuwa amerudisha, akajua amemaliza. Boko akasprinti kwa umri wake, akascore. Kwa hiyo sisi kwa sababu ile goli imefungwa na Boko, kwetu ni goli bora sana. Kwa sababu huyu kwetu kama mnavyojua age na kwetu ni kati ya makapteni bora. Hapa Tanzania Boko ni namba 1.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo sisi tunasema ile goli ni tamu. La Chemalon ni tamu, lakini ni tamu sana.
Tamu zaidi.
Kwani Chemalon naye kafunga?
Ah?
Kanuti.
Goli la pili ile.
La Kanuti.
Alifunga Kanuti eh? Basi ile la Kanuti nalo sikuona vizuri.
Sijaliona vizuri hilo eh?
Kanuti, unajua Kanuti
La Boko tamu zaidi, hata iwe la Kanuti, lakini la Boko tamu zaidi.
Hapa Boko tamu.
kakosa goli nyingi.
Tamu kweli kweli.
Tumesema Boko tamu kwa sababu ya age wise, umri wake.
Umri wake afu na vitu alivyovifanya.
Ah, kwa kumbe mmempa tu hilo au?
Ah, sio kwani tumempa hajafunga?
Ah, si ndio hapa mnasema kwa sababu ya umri.
No. Tunasema kwa lile goli alivyolifunga kwa umri wake. Ah, amecheza vizuri.
Kila la heri na hongereni sana.
Shukuru sana madam. Tukutane tarehe 19 kunako majaliwa.
Ngoja tumpe salamu Maxime kwa sababu Maxime alileta jeuri kwa Benchika. Unajua neno Benchika ni neno moja hivi la Kiarabu Arabu lenye maana ya kwamba vitu vizuri vizuri, na ukiangalia leo siku ya Ijumaa ni siku ya kula biliani.
Lenye maana gani?
Biliani kuna mtu anaichukia duniani? Biliani kila mmoja anaipenda, maana yake ni vitu vizuri, umeelewa?
Eti eh?
Kwa hiyo Maxime alileta dharau, kaonyeshwa hajapiga shuti hata moja. Au kuna mtu aliona shuti? Hakuna hata yani hata la bahati mbaya tu hakuna. Kwa hiyo ile ndo ameonyeshwa dharau, goli tatu safi. Ukuta wa Yeriko kashauona, kiungo hatari kuliko vitu vyote Fabrice Ngoma ameshamuona. Ni mtu ambaye yani kama vile hataki kucheza, anacheza dakika 120 hata toka jasho hata kidogo.
Nani hajatoka jasho?
Fabrice Ngoma yani ni mtu ambaye yani ile ni lubricant kweli kweli, kilainishi, kinalainisha vitu.
Acha bana.
Ndio maana yake.
Anafanyaje?
Labda tuongee unajua mara nyingi viongozi wanaangalia haya mambo, ushauri na kila kitu.
Sawa, mimi naamini kwamba ndo tunarudi sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunapiga sana kelele mwanzo kwamba tunacheza mpira lakini hatuna furaha. Hata kama tunashinda hatuna furaha. Tangu Benchika ingie hata kama tunafungwa. Umeona kwa tumefungwa kule na WYDAD, lakini watu tumejipa hope sana. Kwa sababu mpira tumeuona na jitihada za wachezaji ile imekuwa kama bahati yao. Ni vizuri zaidi. Mwisho wa siku hapa Jumanne inshallah na mimi tutamaliza kazi mapema sana. Kingine na ushauri tu viongozi wangu. Wachezaji wanatakiwa warudi kwenye hali. Najua sasa hivi wanakuja taratibu, sawa, wanarecover taratibu. Lakini sisi huyo Simba tuna utaratibu wetu. Mechi kubwa kama hizi au tunapocheza na timu na uwanja moja na Yanga tunakuwa na mitihani mikubwa sana. Kwanza tunakuwa tunalili sana, tunakuwa wagumu sana sisi kupata ushindi. Kwa sababu ule uwanja, hebu fikiria leo sisi tumecheza hapa, kwa kesho yeye anacheza kule. Na Mtibwa sijui, si ndio? Hebu imagine.
Anacheza wapi na Mtibwa?
Acheze kwa Mkapa.
Anacheza Azam.
Umesikia uwanja? Ina maana tuna mechi hizi mbili Jumanne tunacheza sisi, Jumatano wanacheza wao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapo kuna maingiliano mkubwa sana katika uwanja ule. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wote uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kila mtu anataka autumie uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi nachoomba viongozi tu wadili sana na wachezaji.
Zungumzie mchezo kwanza.
Nafikiri miongoni kabisa barani, sio Tanzania, barani, yani shirikisho la barani Afrika lina mtambo.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo.